Kauli ya aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ya kusema kwamba watu kutoka Haiti wanakula mbwa pamoja na paka imeendelea kuzua mengi, ikiwa ni pamoja na ile kujibiwa na mwanamuziki John Legend ambaye anatokea huko huko Springfield na kusema ya kwamba watu hawali mbwa wala paka. Lakini hali imekuwa tofauti sana, wakati wengine wakifanyia mzaha na kufurahia hiyo, wamekuwa na hofu juu ya maisha yao pamoja na familia zao kiujumla. Wahamiaji hao wa Springfield kutoka Haiti wanasema kwamba wako katika hali hatarishi sana kwa sasa. Na huyu ni mkalimani wa Kiingereza na Kihaiti ambaye anasema ya kwamba amekuwa akipata simu nyingi sana kutoka kwa wahamiaji hao wa kutoka Haiti wakihofia maisha yao. Wana mashaka iko siku watakuja wazungu na kuweza kutushambulia sisi, na hasa hasa wale ambao wana watoto. Wanasema kwamba tuliondoka Haiti katika machafuko ya magenge ya wahuni. Kwa sasa hawajui kosa lao ni nini, kwa sababu wamekuwa wakiishi sawa sawa tu. Na hivi karibuni baada ya kauli hiyo, watu mbalimbali wamekuwa wakimiminika katika mji wao pamoja na waandishi wa habari. Mengi ambayo tumeyafanya toka wiki iliyopita ni pamoja na kupokea watu wengi sana wakitutembelea hapa na kuweza kujua yale yanayoendelea hapa katika mji wetu. Na hii imekuwa kila sehemu ambayo inaleta kidogo mkanganyiko katika vichwa vya watu. Sehemu hiyo ambayo inakadiriwa kuwa na wahamiaji kutoka Haiti wapatao 10,000 mpaka 12,000. Mwaka 2020 Springfield ilikuwa na watu takriban 60,000. Wahamiaji wengi kutoka Haiti wapo hapo Marekani kutokana na hali ya machafuko katika nchi yao. Ni maeneo ambayo pia hata wakazi wa eneo hilo walikuwa wakipungua siku hadi siku, lakini wahamiaji hawa wa kutoka Haiti ni kama vile walikuwa wameanzisha kufufua tena mji huo na vile vile kushiriki katika mambo mengi ambayo yanahusiana na uchumi. Na uchumi wa eneo hilo ulikuwa ukishuka chini kabla. Lakini wakazi wengine wenyeji wanasema ya kwamba mji huo kwa sasa ni kama vile umejaa. Na Agosti ya mwaka 2023, gari moja ikiwa inaendeshwa na mhamiaji huyo wa kutoka Haiti ilimgonga mtoto mmoja wa miaka 11, na hali hiyo ikaamsha hasira kubwa sana kwa wenyeji wa eneo hilo. Na hali hii sio tu kwa ajili ya wahamiaji hao kutoka Haiti, bali pia hata kwa wakazi wengine wa Springfield, ambayo paka imefikia hatua ya watu wengine kuwaondoa watoto wao mashuleni na vile vile kukatisha tamasha la kiutamaduni ambalo hufanyika kila mwaka katika mgahawa huu ambao unamilikiwa na wa Haiti, katika kuwaunga mkono hata wale ambao hawatoki huko Haiti. Tuko hapa kuwaunga mkono leo, lakini kuanzia wiki ijayo inawezekana ikawa ni jamii tofauti kabisa, kwa sababu wanaweza kuwa wakiwindwa. Hiyo ndiyo hali halisi wanayoipitia wahamiaji hawa kutoka Haiti. Hii ni 7 Media.